Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i alishindwa kufika mbele ya idara ya upelelezi wa jinai DCI mnamo Ijumaa Februari 24. Katibu huyo wa zamani wa baraza la mawaziri aliitwa na DCI mnamo Alhamisi Februari 23 mwaka 2023 kujibu maswali kuhusu madai ya kuvamiwa na maafisa wa polisi wasiojulikana nyumbani kwake Karen. Akizungumza na Kenyans.co.ke mahususi mnamo Ijumaa Februari 24, wakili wa Matiang'i Danstan Omari alipuuza wito huo akisema haukuwa na maana. Nikinukuu, "Hakuna wito halali wa yeye kuhudhuria," Omari alisema, lakini alicheza na taarifa zaidi kuhusu sakata hilo. Matiang'i aliombwa ajitume saa 3:30 asubuhi ili kurekodi taarifa. Wachezaji wakuu wa DCI walikuwa tayari chini wakisubiri kumpokea. Wito huo ulitolewa dhidi ya uamuzi wa mahakama ambapo Jaji Justus Bwanwonga mnamo Alhamisi Februari 23 aliongeza muda wa dhamana ya kutarajia kumzuia DCI kumkamata Matiang'i. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, dhamana inayotarajiwa itaisha Aprili 19 mwaka huu, wakati hakimu wa mahakama ya mwanzo Kanyi Kimondo atakaposikiliza na kuamua shauri hilo. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Amin Mohammed alikuwa bado hajatoa tamko kuhusu majibu ya wakili Omari kuhusu wito huo. Maafisa wa DCI wanachunguza ripoti nyingi zinazodai kuwa maafisa wa polisi wasiojulikana wanadaiwa kuzingira nyumba ya waziri wa zamani Februari 8 mwaka huu wakitaka kumkamata. Mnamo Jumatano Februari 15, kikosi cha maafisa wa polisi waliojihami walitembelea nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ili kupata picha za CCTV za uvamizi wa awali. Timu ya ulinzi ya mashirika mbalimbali kutoka vitengo mbalimbali vya usalama ilieleza kuwa walikuwa wakichunguza kesi ya madai ya kujaribu wizi kinyume na kifungu cha 297 cha kanuni ya adhabu. Mnamo Jumanne Februari 21 mwaka 2023, DCI ilimuita wakili wa Matiang'i Danstan Omari baada ya kushtakiwa kwa kueneza madai ya uongo katika sakata ya uvamizi wa nyumbani wa Matiang'i. Hata hivyo, Omari baadaye alipata amri ya kuwazuia maafisa hao wa kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai kumkamata. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliteta kuwa polisi walikuwa katika msako mkali wa kumkasirisha waziri mkuu wa zamani anayeshirikiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji wa Simulizi Media, zidi kufuatilia habari za Simulizi Media na zaidi kutoa maoni yako kwenye comment section.